Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi nilipitia situation ya wife ni nzito sana. Sawa. Mtu ana serious anaumwa na moyo. Na moyo katika ugonjwa ambao ni mzito, watu wasiombe, moja hapo pia moyo. Moyo ikifikia hatua ukisikia mtu kaikiwa betri, kuna kichuma kidogo kinaitwa valve, inauzwa milioni 99.
Mm.
Kama huna unafanyaje?
Tunakuzika taratibu taratibu.
Unazikwa.
Mm.
Simenelewa? Tunachokiprotect katika sisi binadamu kwenye nafsi zetu hatukioni, ni roho ambayo haiwezi kununuliwa. Figo unaweza ukanunua, moyo pia unaweza ukanunua, umeelewa? Lakini roho ni hatuwezi kununua, ndio tunakiprotect kwa gharama zote kitu ambacho hatukioni.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Ni kitu ambacho kipo uhalisia kwamba kila binadamu nafsi yake ipo ndani yake, ina roho. Hii roho ndiyo kitu ambacho watu wengi sana wana protect dunia nzima, kila mmoja analinda uhai wake kupitia roho.
Mm.
Ningewezaje kupeleka hit song nikamwacha mke wangu afariki kwa sababu ya vitu vidogo?
Ngumu.
Ni lazima nisimame kama mwanaume, nisimame kama baba, ili niweze kumlinda yule mwenzangu, kwa sababu naye anahitaji kuishi katika hii dunia.
Mm. Mm.
Anahitaji kuwa na furaha kama wanawake wengine. Kwa hiyo mimi inabidi kwamba niweke kwenye utu na ubinadamu wa kumsaidia yule mtoto wa watu ambaye mimi nilisema nampenda na nikamuoa. Sasa sikuweza kusimamia vitu viwili, na huu ugonjwa unakula sana hela. Kama mtu anafikia wakati anakosa hata kupumua mpaka akasaidiwa hospitali, moyo unakuwa na mapigo, moto hauendi vizuri, wewe unafikiri nini? Ni kwamba ni hali ngumu ambayo mimi nimepitia. Mtoto mwenyewe imebidi akatishwe kunyonya kwa sababu moyo.
Du,
Hili ziwa la huku linatoa maji, hili linatoa chakula. La maji liko okay, la chakula haliko okay. Nini kinatokea?
huwezi kumpa chochote.
Ningemwacha afu watoto wangekuwa, ingetoka mtu akaambia baba yenu alimwacha mama yenu afariki kwa sababu tu ya mziki, mimi ningeishije na familia yangu?
Ingekuwa mbaya hiyo.
Unanitengenezea bifu kama wasanii wengine ambao walikuwa na bifu, umeona na wazazi wao.
Na wazazi wao.
Sijui mbona sometimes watu wanakuwa wakiwa na history zao mkononi zinawauma kwamba huyu mzee baba yangu lakini alifanya uzembe, vitu vya ajabu sana.
Mm. Alifanya vitu vya ajabu tokea.
Umeelewa? Watu wanawacha wake zao vitandani wanakufa kwa sababu tu ya kutoa tu mtu hata 400,000 500 kwenda kumsaidia mwenziwe. Na ningeliacha pengine ningekweli ningevuma, ningekuwa na hit song, afu nikinyangambwa nimemtoa kafara, nimekuwa freelancer, kwa hiyo mnanianzishia matatizo mengine katika familia. Na hiyo inakuja inakuwa kubwa kwamba mama yenu alitolewa na baba yenu kwa sababu ya muziki. Kwa watoto wanaamini baba yao ni mwanga.
Mm.
Ndio watu walikuwa wanasubiri hiyo.
Wanaamini baba yao Freemason kweli.
Kwa mimi nikaona nitumie msemo wa Kiswahili, mwana mchekwa ndo mwana. Acha leo watu wanicheke.
Mm.
Lakini kuna siku watu watakuja kukumbuka haya ninayozungumza. Tuwekeze sana utu, tuwajali sana tulionao kuliko kujali vitu vingine tu hivi vya mpito.
Mm.
Mziki ni swala ambalo la mpito, linakwenda na muda, umeona? Utakuwa meneja, nitakuwa mfanyabiashara, nitakuwa mwanasiasa pengine, nitakuwa mshauri wa watu, pengine sifanyi tena music.
Mm.
Si umeelewa? Lakini huu uhai wa mtu ambao unakwenda nao, unakwenda kulea na watoto, huu unakuwaje?
Ukipotea.
Ukipotea hapa, hawa watoto wanapata furaha vipi? Pengine na wao wanatamani wakue wakiwa wanaolewa au wanaoa, wanamuona mama yao. Kwa hiyo mimi nimeplay part yangu kama mwanadamu, nimeplay part yangu kama mwanaume, nimeplay part yangu kama baba, kama husband.
Mm.
Si umeelewa? Na mimi ni kama kioo cha jamii. Kila mmoja ajifunze kuwekeza utu kwa mwenziwe, iwe mwanamke iwe mwanaume. Leo yeye, kesho je, ikitokezea mimi nimeumwa,
Lazima naye
atakuja atasimama na anaweza akalea watoto wako kwa upendo sana, kwa sababu anaona kabisa kuna mtu ananijali.
Mm.
Sijui kulikoni kusema kwamba tufate mambo mengine ya anasa, watu wanawaacha watu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo wengine wanaweza wakaona kama maisha yangu yameharibiwa labda na wasanii. Hakuna msanii aliharibu maisha yangu mimi.
Mm.
Ni mitihani ya Mwenyezi Mungu ndio iliyofanya maisha yangu ya kwenye kazi yangu ya stop na end down. Na mimi nimekubaliana nayo kwa sababu kila jambo Ni kukubaliana nalo. Mungu ananipa mtihani kwa ajili ya kunipima subira. Kwa hiyo na mimi nikubaliana, ibada ya subira ni ngumu, niingie kwenye hiyo ibada ya subira niweze kusubiri. Atakayeguswa na kusema tunamsaidia, mimi kwangu nitashukuru, kwa sababu hawe nanisaidia mimi nao natengeneza future ya watoto. Umeelewa? So mimi nimeshaona vitu vingi, nimeshasafiri, nimeshaona kila kitu. So hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kipya kwangu mimi zaidi ya sasa hivi kusaidiana na jamii, kusaidiana na familia ambayo imenizunguka, sijui umeelewa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi sasa hivi nakipambania. Lakini to be honest, nipitia kwenye wakati mgumu sana, bado mpaka leo niko kwenye wakati mzito, lakini nina imani kwamba kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu sisi tunaamini, kama mimi imani yangu ya dini naamini fa inna ma'al usri yusra. Ehe, hakika kwenye kila uzito kuna wepesi wake. Kwa hiyo nashukuru nimepata busara kwa mtu mwingine mkubwa ambaye ameshakuwa rais mstaafu, so alhamdulillah, nashukuru njia zinapatikana.
Nakumbuka katika kuna baadhi za interview tuliwahi kuzifanya hapo nyuma. Zile interview zilikuwa zina comment nyingi sana. Wengine wakawa wanasema huyo ameteremka kimziki kutokana na mganga alikuwa akimfanyia kazi zake, sijui amekufa. Huyu mwingine anasema huyo ameacha kuwa Freemason, labda amekataa kutoa watoto wake au mkewe kafara, kwa sababu asilimia kubwa sana ya wasanii wetu wamewekwa kwenye hizo sifa. Wamewekwa kwenye hizo sifa kwamba mziki wetu una ushirikina, mziki wetu una Freemason ndani yake, mziki wetu una kila kitu. Na sidhani kama wewe hujawahi kukutana na hizi comment. Ushawahi kukutana nazo? Comment kama hizo ukizipokea, nini unachokipokea kwenye moyo wako?
Unajisikia vibaya kwa sababu watu wanazungumzia kile ambacho wanachokihisi wao, sio uhalisia.
Okay.
Mi sijawahi kuwa Freemason na sina plani ya kuwa Freemason kwa sababu mimi maisha yangu nashukuru na kile nitakachokipata. Sitaki cha mtu wala simuonee mtu mwingine gere. Na kushuka kimziki kwangu ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu, wala sio mganga. Ile issue ya mganga ilikuwa ni propaganda ya kimuziki, lakini hamna kitu ambacho watu waliongea pointi, lakini ilishindwa kufanywa kazi. Umeona issue ya mganga? Issue ya mganga ile ni propaganda ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuni destroy, na nimekwenda nayo, haikuwa na evidence hata kidogo, kwa sababu waliingizwa na mpelelezi kufuatilia kila kitu, na wote walikuja hawakupata majibu ya hilo swala, kesi ikawa imekufa. Lakini baada ya kesi ile kufa, amini Mungu, walioanzisha hii propaganda, hakuna hata mtu mmoja aliyesema leo hii tumsaidie huyu tu akae sehemu fulani, kwa sababu redio nyingi walipigia kelele. Maanake ningeathirika, ningekuwa ninasemwa na sura yangu ingekuwa sina pa kuweka. Lakini baada ya kushinda kesi hakuna redio iliyotoka ikasema kwamba huyu tumpromote kwa sababu tushamdestroy brand yake, tushamtia mavi. Wakaniachia vile vile na matope, nijisafishe mimi mwenyewe. Na huu ndio ubaya sometimes wa media zilivyo. Baadhi ya media wanamchafua mtu, halafu kwenye kumjenga hawajengi. Na hii ni mbaya, tena ni mbaya sana, na utamaduni ambao sisi tumejijengea. Umeelewa? Lakini pia ile ilitokana pia na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea. Kuna msanii alishawahi kupelekwa kwenye redio moja kubwa sana, na mtangazaji ndo alimpanga aende akanitukane tu kwa sababu yeye ana chuki na mimi kwa sababu ya kumlinda rafiki yake msanii mwingine. Kwa hiyo akanitukana, simtaji jina.
Msanii gani? Msanii mkubwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi hayuko kwenye ramani kama alivyokuwa. Akanitukana, nikamwambia ndugu yangu, unanitukana mimi nimekosea. Mimi nilitumwa na fulani nikutukane. Nikamwambia sasa na wewe umeshiriki kunitukana, nisamehe. Mimi kibinadamu nikamsamehe. Akasema basi poa. Lakini mtangazaji mpaka leo yupo kwenye media yake anafanya kazi na ana jina tu vizuri. Tena huwezi amini, katika swala la Freemason lile, kuna mtu mmoja hivi aliwahi kunitaja kwamba mimi ni Freemason. Kuwaaminisha watu. Najua sometimes kuna waumini wengine, watu wengine wanachukua vyeo tu kwamba ustazi, shehe, lakini wanakuwa sio kweli, wapigaji tu. Akawahi kuzungumza hilo swala kwamba Freemason unamuona na bakora yake, sio nini nini nini.
Bakora ile watu ndio walikuwa wanaijaji sana.
Alafu huyo mtu yeye mwenyewe ashakutana na mimi akaomba picha.
Na nayo mpaka leo sijafuta. Ipo, nayo mpaka leo sijafuta, wallahi lazima. Nikasema kweli ndo maisha yako hivi. Kwa hiyo watu wengine wapo kwa ajili ya kujitengenezea wao nafasi, kujitengenezea wao uaminifu kwa watu, imradi maisha yao yaende. Kwa hiyo watu wanaweza kukuchafulia wewe ili ya kwao yaende. Kwa hiyo ndio mfumo wa watu ambao wamejijengea. Kwa hiyo sasa hivi ishakuwa watu hawajulikani nani muumini sahihi, nani muumini feki. Ili mradi wale feki washaingia ndani na washatengeneza mizizi. Sasa hilo ndo tatizo limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa sometimes serikali wanawaondosha watu, watu wanapiga kelele kwamba mchungaji wetu mzuri, lakini kwa sababu kashafanya mizizi na watu wakijaribu kuchunguza nyuma wanaona kwamba da, huyu kuna problem. Umeelewa? Lakini ashatengeneza mizizi, kuna watu hawezi kuamini hilo. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo mara nyingi niko nayo, lakini mimi sijai kushiriki kwenye jambo lolote, na ningetaka kufanya, ningeenda kufanya. Lakini kwenye swala la kwamba nikijiona sasa hivi kuna ugumu kwenye kupata dua tu kawaida, naweza kumwita mtu nyumbani, shehe, nyumbani kwangu hauko sawa, njoo nifanyie maombi, tusaidiane kusoma. Anakuja ananisomea, na mimi muda mwingine nakaa mwenyewe jioni baada ya magharibi au kabla magharibi nasoma mimi mwenyewe, kwa sababu na imani yangu najua kwamba nikisoma dua fulani basi Mungu atanifungulia.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Huo ni uhalisia wangu. Lakini mimi ni muumini wa uchawi.
Kivipi?
Mimi naamini uchawi upo kwa sababu Mungu hasemi uongo.
Okay.
Na kama uchawi, vitabu vyote vya dini vinazungumzia kuhusu uchawi, basi mjue upo. Na haipo kama vile watu wanavyozungumza kwamba uchawi uliletwa na Humuruta wa Maruta, yani malaika wawili. Lakini ninachojua kwamba duniani ndio kulikuwa na tatizo la uchawi. Kumbukeni shetani ndio alikuwa mchawi namba 1. Kwa hiyo namna gani ametengeneza mazingira, sasa hapo ndo Mwenyezi Mungu ndo anajua, na ndio maana kukaletwa maombi, kwa sababu niombeni ili niwasaidie na shari za huyu shetani.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo uchawi ni swala ambalo lipo. Yaani watu wasikatae. Na kama mtu haamini kuna uchawi, tafuta mke wa mganga, tembea naye, utakuja kuniambia upo haupo.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Ulishawahi kukutana na kitu kikakupelekea ukasema huu uchawi huu umenikuta hapa?
Of course mimi kwetu pwani tunapokaa ni vitu vya kawaida sana. Unajua watu wanasemaga tu jini, ila hawajawahi kumuona jini, na uchawi, ila hawajawahi kuona uchawi. Lakini uchawi ukitaka kuona kwa hivi, kuna siku nilikuwa niko na pikipiki, sawa, Vespa, natoka shamba nakuja zangu mjini, lakini bahati mbaya akapita paka mweupe
Hapo kwenye.
kwenye Vespa akapita paka mweupe pap. Na kawaida wale wakipita hivi kama uko kwenye mwendo ni bora umgonge kuliko kufunga breki. Ukifunga breki unaumia.
Okay.
Na muda mwingine unaweza ukaona umemgonga afu hujamgonga nini, alikuwa sio paka. Lakini nilipopakiana naye nikamwambia huyu utakutana naye mbele, huyu sio paka. Na kweli waputa tena pap, ambaye yule sio paka.
Kwa mmekutana naye mara mbili.
Ambia yule ni shetani, yule ni jini anatuhanithi.
Okay.
Kwa hiyo hapa lazima na sifa moja ya jini, ukisema tutakutana naye ni lazima ukutane naye. Watu hawashauriwi kupita kitu wakasema chochote ni nyamaza. Ukisema utakutana naye tena, huyo utakutana naye tena. Ni lazima ajihakikishe kwamba nilikuwa ni mimi, lazima afanye makusudi.
Makusudi. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo, lakini pia kukaa sehemu halafu mkarushiwa mawe na watu ambao hamuwaoni ni swala ambalo sisi tushazoea.
Ishatokea sana.
Shatokea.
Okay.
Shatokea sana. Yaani ni vitu vya kawaida kabisa. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi vishatokea. Kwa hiyo tumeshaona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatokea, au kuna muda tulikuwa tunapenda sana kwenda maporini porini kutafuta tafuta maembe, sawa? Lakini unakwenda sehemu unakuta embe, embe kama embe, lakini ukiangalia kwa makini unasema hapana, huu mtego hii si embe. Na kama unataka kuichukua ile embe, ukiichukua kabla hujafika kwenu, kama mzee wako mzima au bibi yako au mtaani, utasikia usiende kwenu, usiende hiyo. Unasema ukajuaje? Na unaweza ukaangalia mle kwenu na hiyo embe yenyewe usiione. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna utamaduni, tukitoka safari hatuingii ndani ya nyumba, tunakaa nje kama dakika 5, kwa sababu mara nyingine unakuwa unafuatwa na jini mbaya, jini asi. Anakufuata, ukiingia ndani anaingia. Na watu wanajiuliza shetani anaingiaje kwa binadamu? Ni rahisi sana, kwa sababu anapita kwenye unyayo wa mwanadamu. Na ndio maana chooni lazima uingie na viatu. Ukiingia hivi mguu peku unaweza ukadondoka, na jini mbaya la huko chooni ni mshenzi kweli kweli, jike na dume. Wanakutia stroke kama umesimama, ni kutibiwa, utashika dabu yako.
Utahangaika kweli kweli mpaka ukome. Kwa hiyo kuna stroke na stroke ya mkono wa kushoto mara nyingi inakuwa ya mdudu. Ikija mkono wa kulia huku anaambia kabisa huo mzigo umetema. Kwa yule mdudu anakuwa anakaa mkono kulia, ile stroke ikaitia huku. So mnyewe mnahangaika na mkono huku mtibu mtu afu yeye yuko huku. Kwa hiyo wazee wataalamu ndo wanajua kwamba huyu mdudu anatuchezea, kwa hiyo anatafuta dawa na dawa zake zinakuwa ni mbaya, zinanuka kama mavi. Zinamkera, anapata kuondoka. Hivi hivi hutoboi. Kwa hivi vitu vipo, shetani wapo, uchawi upo. Lakini sasa ndio hivyo. Wewe unaenda na maisha yako, unaishi vizuri na familia yako. Mtu anaamua tu kukuvuruga familia yako kuone kama mavi, anakutia tu mdudu uhangaike naye. Unahangaika, utajua wewe mbele. Ye ni furaha tu kwake maisha yako kwa mabovu. Kwa hao ndo wanadamu namna vile wanavyoishi, na hiyo ndo hasara ya mwanadamu. Kwa sababu hasara ya mwanadamu ni kukosa akili. Yaani huko ni kukosa akili, na hiyo ndo hasara ya mwanadamu.
Pengine na kuhangaika kwako pia inatokana na haya mambo ya kigangaganga na kishirikina, eh?
Hapana. Mimi sihangaiki, of course.
Kushuka pia kimziki
Kushuka kimziki mimi sio kwa sababu ya kwenda kwa mganga. Hakuna
au kishirikina hivi, labda let's say kuna mtu kafanya kitu kwa ajili ya wewe usiendelee kuwepo pale ulipo.
watu wanafanya hasa. Kuna msanii mmoja, isije kuzungumza popote. Kuna msanii mmoja juzi kati hapa alikuwa anaenda kwenye vituo vingi sana anazungumza kuhusu mimi, hanipendi, sijui na nini na nini. Lakini cha ajabu, siku moja nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Tundamani, unamjua msanii?
Brother yangu sana
Tulikuwa sehemu kama Tunda atakuwa anakumbuka, tulikuwa Maisha Club kipindi hicho. Mchizi akaja akanambia, mwanangu da, wewe una Mungu sana. Yaani mwanangu, nimechukua jina lako na la mama yako nimefukia kwenye kaburi, mwanangu hujafa mpaka leo. Hebu imagine mtu alikuwa anataka kuniua. Halafu yeye ndo anahangaika sasa hizi anakaa ananisema mimi kwa ubaya. Alafu mimi sijaenda popote kumsema wala sijamtaja jina wala nimekaa naangalia tu nasema. Hasa hao ndio watu. Sasa hizo zote zinaitwa hasad. Kwa hiyo mimi ni mwanadamu, hasad watu wanaweza kanihusudu na zikanipata, zimempata mtume anakaa na Jibrili, mimi hapa tu nakaa tu na washikaji tu zisinipate. Kwa hiyo sometimes tunakuwa na hasad ambazo zinakuwa kali na hasad mbaya ya mtu wako wa karibu. Kwa hiyo watu wengi kinachowasumbua ni hasad, na hasad ni miongoni mwa uchawi pia. Sababu kumhusudu mtu ni uchawi. Kwa hiyo tunapata hasad katika kazi zetu, tunapata hasad katika maisha, tunapata hasad katika mahusiano, tunapata hasad katika utafutaji. Kwa hiyo kila sehemu unakutana na hasad. Sasa hasad zote umepata kwenye utafutaji, umepata hasad. Kwenye familia umepata hasad. Kwenye mahusiano umepata hasad. Yaani wewe una mpenzi, unampenda, afu kuna watu wengine wanamtamani, wamemkosa, wanakuhusudu. Unapata hasad. Unapata hasad wewe kwa ndugu zako kwamba bibi anampenda fulani kuliko sisi. Si hasad.
au anafanya kitu fulani kinamuingizia sana pesa.
Kinamuingizia kuliko hasad. Kwa hiyo hasad zipo. Hatuna namna kuzikimbia, ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe. Wa mishari hasidin za hasad. Mungu atuepushe na nini shari za watu wenye kutuhusudu. Kwa hiyo sometimes pia inawezekana unashuka chini kwa sababu una hasad. Unavyokwenda juu kuna watu hawapendi, wanakuwazia yani wao wanayawaza mazuri yako kwa njia ya chuki. Wanakutia hasad, unafeli. Kwa hiyo hayo pia yanatukumba katika maisha, ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu atujalie kheri, lakini maisha yana changamoto na vitu vingi sana.
Sawa sawa. Nini kifanyike ili mradi AT arudi kwenye nafasi yake? Yaani arudi kwenye nafasi ile ambayo alikuwa nayo mwanzo.
Cha kwanza mimi naona waniamini. Watu waniamini kwa kila nilichokifanya. Najua nimebadilisha jina kwa sababu watu hawazijui, wanaona kama kabadilisha jina, lakini acha niwaambie kuna mtu ana jina kama la kwangu, yeye anatumia I, anaita IT, na tunatokea sehemu moja. Kwa hiyo amekuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri, halafu mimi natupiwa lawama. Ndio unaweza ukaona hata msanii fulani ananichukia, anaambiwa nimemtukana, kumbe sijamtukana mimi. Uhalisia wangu mimi na wewe mtu mwingine ni tofauti. Kwa hiyo ile inachukuliwa wewe unapenda kuongea, kumbe muongeaji mwenyewe yupo sehemu nyumbani huko amekaa ametulia, na yeye watu hawamjui. Kwa hiyo ninachokifanya natupiwa mimi mzigo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Sijui umeelewa? Kwa sababu yashatokea mambo mengi sana amefanya, halafu mama yangu akajua nimefanya mimi, halafu mama unamkuta anafikia wakati anaweza taka kuachisha radhi. Yaani kwamba jambo fulani umefanya, mimi sina radhi na wewe. Mama, mimi sio ndio fanya, huyo fulani. Kwani fulani si ndio wewe? Na mama sio mimi.
Oh, haelewi.
Sasa haya mambo vipi?
Mambo vipi huyo eti kama wewe?
Sasa unaona hiyo imekuwa ni shida na hataki kubadilisha. Sasa mtu hataki kubadilisha manake yeye amekaa pale panapompa faida. Kwa hiyo mimi lazima nifanyeje? Nirudi nyuma, niachane nalo. Wapo baadhi ya wasanii wanaelewa, kuna wengine hawaelewi. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo pia mzigo ambao mimi nimeubeba, mzigo wa mtu mwingine naishi nao katika kazi ya sanaa. Kwa hiyo imebidi lazima nibadilishe jina, nijiite Bey ili tutofautishe. Otherwise labda nitashukuru kama Rais Mwinyi ataingilia kati aseme kijana fulani sitaki nisikie hapa anajiita hilo jina.
Okay.
Hapo nitarudisha jina la AT. Bila hivyo siwezi, kwa sababu itaniletea ubaya, kwa sababu yeye kuwepo kwa jina linafanana kwake kunampa heshima.
Kwa sababu mambo
Anachokifanya kinakwenda kwa sababu yangu mimi. Sasa bora mimi niwe natumia jina jingine ambalo nikubali kuanza upya, halafu iende likafanye vizuri ili watu lawama nyingine ziniepuke, maisha yapate yaendelee. Cha kwanza. Cha pili, mimi nafikiria watu wakisupport pia kazi zangu popote pale ambazo zipo kwenye akaunti yangu, kwa sababu akaunti yangu ya YouTube ina jina hilo la Bey, ama ukiandika official Bey inakuja. Umeona, na Instagram natumia hiyo Ali Bey, natumia na TikTok Ali Bey. So kitendo cha raia pia kusupport tu kwa kulike vile ambavyo niko navyo, kuangalia vinaweza vikanisaidia, lakini inabidi pia na media zizifungue milango, TV online zifungue milango kwamba okay bro tunahitaji kuwepo, lakini kunahitajika pia kufanya kazi na vijana wa sasa hivi wakunjue roho. Sisi ni kaka zao ambao pia tuliwapokea wao kiupendo sana, umenielewa? Tufanye kazi kwa sababu nao hawajui about tomorrow, kesho yao itakuwa ni ipi. Sisi tunaweza tukawasaidia. Mfano mdogo tunajipa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe ndio mzungumzaji hapa, lakini na mimi mwenyewe kuna vitu vinatokea. Mfano wa wimbo wangu tunajiuliza wanipigie. Kama ningekuwa nimemdharau Stella Thomas, ningepataje verse nzuri kama ile? Nisingeliweza kupata. Nyimbo ingekuwaje vizuri namna ile? Singeweza kuwa. Lakini nimempata na ameweka verse na imekuwa nzuri. Lakini ni wa zamani kuliko mimi nilivyokuja. Lakini alikuwa na kitu ambacho kimeendana na wakati ule mpaka huu wa leo tunaozungumza. Kwa sisi akili zetu sio kama zimefeli.
bado ina trend.
Akili zetu bado nzuri na tunajua wakati tulionao. Isipokuwa majina yetu ndio hayana nguvu kama zamani. Na kwa sababu wao wamekuja wakati wa mtandao, sisi hizi Facebook zimetukuta. Umeona, Instagram hizi zimekuja kutukuta tayari, sisi tushaendelea mambo yetu hakuna. Sasa wao wamekuja wakati wa kizazi kile ambacho cha mitandaoni, sisi tukaa tumechelewa kuingia, tukaa hatujui ni nini, mpaka unakuja kwamba kuna hichi na hiki na hiki. So that's it. So nafikiria ni hivyo, lakini na imani mimi kuna njia itapatikana, kwa sababu cha msingi nimekutana na mtu mwenye busara, mzee wetu Mungu amweke, mzee Kikwete, nimeenda kumtembelea, nimepata nasaha kutoka kwake, nimepata mawazo kutoka kwake. Nachotakiwa ni kufanyia kazi na kuwa vile ambavyo aliyetoa nasaha kama alivyo na busara, niwe na busara, niwe na discipline na niangalie yale ya kwangu ambayo nipo nayo. Sasa hivi mtu akija kuniuliza swala, sijui msanii fulani kasema atakuwa hivi, yani mimi siwezi kupata jibu, kwa sababu unapojibu mwingine anaweza aka na majibu tofauti na wewe. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye mkumbo, na nawaheshimu wasanii wote na niko tayari kufanya kazi nao wote, wa zamani waliopita nyuma yangu mpaka hawa watakao kuwepo na watakao kuja, sio ninaweza nikafanya nao kazi mimi vizuri tu, ili mradi tupate kile kilicho bora. Lakini niwaambieni, wacha kutupigia kelele bwana. Kwa hiyo kikubwa ambacho niwaambie, mimi nimeangalia dunia sasa hivi inataka nini, Afrika sasa hivi tunataka nini, na ndio kitu ambacho mimi nimekitengeneza, umenielewa?
Bana, mimi niseme tu nilikuwa na brother wangu AT, au kwa sasa hivi tunaweza tukamuita It's Bey. Tumepiga naye story nyingi sana sana sana, na najua umepata nafasi ya kuzisikia story nyingi ambazo nimepiga naye. Umepata nafasi ya kujua sababu iliyomfanya yeye kushuka kimziki, lakini pia katuahidi anarudi na atarudi kutokana na nasaha ambazo amepewa kutoka kwa baba yetu kipenzi, rais wetu mstaafu Kikwete. Kwa hiyo tunatoa kule tunaweka hapa, si ndio?
Na jingine ambalo ningependa tu kama ombi, sisi wote ni Watanzania, Tuna rais mzuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yetu, anaelewa mazingira ya vijana wake, lakini pia nyumbani kwetu Zanzibar nakotoka Dr. Mwinyi yupo, umeelewa? Kwa upande wa Dr. Mwinyi mimi ningeomba pia sisi wasanii wa muziki Zanzibar wote ambao tuliweza kweli kuhudumia Zanzibar kwa muda mrefu sana, wako wazee ambao wamefanya taarabu kwa muda mrefu sana, labda hawakuangaliwa kinamna nyingine. Kuna haja sasa na sisi pia tukafunguliwa milango. Kwa mfano mzuri ambao wenzetu bara wamefunguliwa milango ya wanapata pesa za mama, wamenielewa, kwa ajili ya kujiendeleza na kufanya miradi afu azirudishe. Si kwetu bado hatukuwa na hilo, umenielewa? Lakini pia tunahitajika pia kushikwa mkono, umenielewa, kuweza kuinuka, kwa sababu na imani Mheshimiwa Rais Mwinyi pia anaelewa. Ndio maana wasanii wengi wakienda Zanzibar, akina Marioo, akina Nandy, anawaita Ikulu, kwa sababu anatamani pia kuona vijana wa Zanzibar nao wanafanya vizuri sana, na sisi tumeweza kuwakilisha Zanzibar, tulikamata vizuri, tumewakilisha Tanzania vizuri. Kwa hiyo tumehudumia pande zote mbili kwa wakati mmoja, watu wakiwa na furaha. Kwa hiyo ningeomba tu pia atupatie nafasi hata kukutana naye tu Ikulu, baadhi ya wasanii, na tukamwambia changamoto ambazo pale Zanzibar zinazotukabili katika music industry na nini tunahitaji, umeelewa? Kama Idris Elba amekuja pale amepewa ekari chungu nzima kwa ajili ya kutengeneza studio za kisasa, na sisi wasanii ambao tuko pale pale Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri pia ni fursa ya na sisi kuweza kukaa na kina Idris kwamba tukafanya kazi nzuri, na wao wakasema kwamba tunasaidia kwa promote hawa nje ya mipaka hii ya Zanzibar. Na Zanzibar ni sehemu ambayo wasanii wengi mastaa wa Marekani wanaingia, na wanapoingia pia wizara nafikiri inapata habari. Kwa hiyo ni pia kuna nafasi ile ya kutumia, umeelewa, kutumia hii nafasi kwa ajili ya kupromote vile ambavyo tuko navyo kwenye sanaa ili viweze kwenda mbali. Kwa hiyo nafikiri tu pia Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi apate nafasi pia, najua na majukumu mengi, aweze kusaidia zaidi kwenye ile swala la kukuza sanaa Zanzibar na kuweza kutoka nje ya mipaka ya Zanzibar, kwa sababu naamini kama wizara na waziri tunaye tabia mzuri tu. Mimi mfano nitake collab na Wizkid, serikali ya Zanzibar pia ikiamua inawezekana. Andika tu barua inapelekwa kwa waziri wa michezo wa Nigeria, basi tunaomba, na wao wanaweza kuongea na mtu wao akasema tunataka tufanye, kwa sababu Wizkid Zanzibar ameshakuja na anapafahamu kwamba tunataka tumnyanyue huyu, lakini tunyanyue hii sehemu, tunasaidiaje? Wanaweza akasema bwana, labda ipatikane kiasi fulani, kama ina faida na inaweza kaleta njia kubwa, watu wakaenda, basi tunaweza tukafanya tu vizuri. Lakini hata Wazanzibari wenyewe wanaweza wakaamua, Watanzania wote wakaamua kwamba sisi tuwasupport ndugu zetu kutoka upande wa pili Zanzibar, nao wafike sehemu fulani, umeelewa? Basi tunafika sehemu vizuri, umeelewa? Kwa tunafika sehemu vizuri, tunakuwa Tanzania ambayo yenye upendo, yenye watu mashuhuri, umeona, na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi na imani tutarudi pale tulipotoka na tutafanikiwa.
Tutafanikiwa tunasema.
Tutafanikiwa.
Sawa bwana. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV, nilikuwa na brother wangu IT. Niseme tu asante kwa muda wako.